Mkwe wangu, nimekuita hapa. Mume wako alikuja hapa, kuna habari kanielezea, lakini zile habari hazikuniingia akilini hata kidogo. Nikamwambia wewe nenda, nitamuita mkwe wangu niongee naye. Hichi anachokisema Moze ni cha kweli au la?
Hapana mama, hizo habari sio za kweli kabisa. Kudai taraka kweli nadai taraka yangu, lakini kusema nadai taraka kisa ex wangu mama, sio kweli.
Haleluya! Watu wa mtaa huu, Mungu amenipa neema ya kufika kwenye mtaa wenu, mlioko kwenye nyumba ndogo, mliopo kwenye nyumba kubwa, wote njooni msikilize neno la Mungu. Inyumba zinyizyo vwegwi werere kwa Mulungu kutali nyumba na azimo nzaji mtejerezi neno lya Mulungu. Lero niko hapa natoa neno la Mungu. Haleluya! Nyie watu wa mtaa wote wa mashariki na kaskazini, wote mje huku mpate neno la Mungu, kama wewe kijana ulivyokuja hapa.
Kweli ni upi sasa?
Mama, kwenye ndoa kuna siri nzito sana mama yangu, na hiyo siri wanaijua watu wawili tu, mke na mume wanaoishi kwenye hiyo ndoa. Mama yangu, mi ninachotaka kukuambia mama, naomba tu umwambie Moses anipe taraka yangu, anipe taraka yangu kabla sijaweka mambo yake yote hadharani.
Unajua baba mchungaji, usinione nimeskuti kwa muda mrefu pale, na sio kila mchunga ng'ombe ni mchunga. Kuna mchunga, kuna tembele, alafu zikawa ni mboga za majani. Huu mtaa wetu ni cheche chele ya chele, sawa? Yaani huu mtaa anamaanisha ni taksi bubu, utakula wa China. Eh, mjomba.
Kijana, sikiliza, unavyoniona mimi sio mchungaji tu kama wale wengine unaowazania. Mimi ni mchungaji ambaye nimetumwa na Bwana Yesu.
Mimi kama mama yake Moze na kuomba mkwe wangu, nataka nijue hiyo siri. Siri gani hiyo? Yule ni mwanangu na mimi ni mama yake, mpaka inapelekea wewe kudai talaka eti ukarudiane na ex wako. Na kuomba niambie hiyo siri mwanangu.
Hapana mama, cha kunisaidia tu mama yangu, naomba umwambie mwanao anipe taraka yangu, anipe taraka yangu tu mama.
Wewe huyo Yesu umekutana naye wapi? Kwa sababu Yesu dili ugumu wa maisha, watu wanaamini akija Yesu unakuwa rahisi kitonga.
Hapana, sijakutana naye kama unavyodhania wewe kwa kimwili. Nimekutana naye kiroho. Amemtuma Roho Mtakatifu wake, au akawatuma malaika wake, wakaja kwangu wakanena na mimi, kisha wakasema nije nikusambazie neno la Mungu.
Baba mchungaji, sikuachi salama, utakufa maskini na uchumi umeukalia.
Ee Bwana Yesu, naomba mpe ule kijana imani, mfungulie imani ya kuamini, na mfungua kwenye minyororo mizito waliomfunga, na mfungua gizani walikomfunga, ili mradi na yeye aweze kuwa na imani katika jina la Yesu. Jesus Lord, haleluya.
Naona mkwe wangu umekazana. Basi sina jinsi, lakini nasikitika sana mwanangu, naumia kama mzazi, naumia. Usinione hivi mwanangu, naumia.
Sawa mama, mimi naomba niende.
Kuna vituko kibao MTAANI KWETU, wajinga ndo wao MTAANI KWETU. Kuna vituko kibao MTAANI KWETU, wajinga ndo wao MTAANI KWETU. Oh, nasema kwetu, kwetu, kwetu.
Du, maisha kisera kweli jao, milango mibovu, chakula kibovu, wanawake wazee pombe kali, afu tunalalamika tunaikufa. Ngoja kiboko, ngoja nimpigie kwanza mpenzi wangu na bonge la nini.
MTAANI KWETU kugombana kawaida, MTAANI KWETU kiwa na buku na shiba, MTAANI KWETU.
Hey, kweli Mungu na masela inaita kungwi.
Nani Mama Nurati? Sasa leo nimekuletea samaki wazuri kabisa. Tena samaki bei rahisi. Kuna mmoja 7,000, samaki mnene.
Minyama hiha. Nakwambia ukimtengenezea huyu mume wako, ukimwekea na nazi yake ya Mungu uachiki mpaka unakufa. Huyu hapa huyu. Eh? Mbona kwanza anavulia? Hatari.
Abe mpenzi wangu.
Na unajua nimetoka zangu mihangaiko yangu, niko magetoni hapa, nasikia bonge moja la unenge, nikasema nikupigie mamilo.
Na kweli umepiga muda mwafaka kwa sababu muda wa kuandaa, ila tu nikuahidi kitu, nimeahidi kulihudumia tumbo lako na kulipa tiba. Kwa kwanza wewe nitakupakulia.
Sawa, hafki.com hiyo hapo imeisha hiyo, sikupingagi jino moja.
Basi usijali, dakika 0 tu nitakuletea.
Ndio maana nakupenda.
Na mimi nakupenda pia mpenzi wangu.
Asante.
Huyu shilingi 7,000, huyu hapa 10,000. Yupi nikupe hapa?
Hiyo 10,000.
Huyu eh? Unamtaka mweusi kama rangi yako. Haya. Sawa. Huyu nikukatie katie au inatosha?
Ah, hivi hivi tutakata wenyewe.
Haya, asante.
Haya.
Wanene!
Unajua kuna wakati masela tunapoteza pesa nyingi sana kwa kwenda hospitali na kununua dawa za minyoo, lakini pasipo kujua kwamba tunakula sana kwa sababu ya mibange tunaivuta mingi sana. Hii nenge siwezi kutoboa, sitoboi. Acha nimpigie Shami kwa sababu nikichukua hapa nikiweka kati inakuwa dua, sema nitakuwa nimepata bure. Au ni hatujali, si kama anapatikana.
Ndugu wangu Musa, nadhani likizo imeshakwisha. Maana tangu kutoka kule kijijini huja hapa Dasarade kwa ajili ya kutembea tembea tu na kumalizia malizia hii likizo yako, nadhani umeshaenjoy vya kutosha. Na kitu iliyokuwepo hapa ni kwamba kama likizo imeisha, natakiwa urudi nyumbani ukafanye nini, ukasome. Nadhani unaelewa, mimi kakako sijasoma. Yaani nimesha vidato vya katikati hapa nikatoroka.
Moses, hebu niambie mwanangu, ulichomfanya haswa kikubwa mke wako kitu gani? Maanake nilimuita hapa mke wako, maelezo yako yaliyonipa na wewe ulivyonielezea tofauti, sielewi kabisa. Kama inaonekana kabisa kuna kitu wewe ulichomfanyia yule mtoto wa watu. Sasa nataka uniambie mwanangu, kipi haswa ulichomfanyia yule mtoto wa watu? Mimi ni mama yako, haina haja ya kunificha. Niambie ulichomfanyia mtoto wa watu kitu gani?
Shami mpenzi wangu, mimi mwenzako nimekaa hapa nina bonge la ubao, sawa? Yaani nimekosa mwalimu tu, sijui kama kwako umepika. Oh, basi hiyo imeisha hiyo. We maliza kufanya fanya namna gani, alafu niletee kipaseli magetoni. Si unajua kwamba sina namna pa kukimbilia. Ki.com.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi naona mdogo wangu, ukisoma na imani utakuja kuwa msaada mkubwa hapo mbeleni. Utakuja kunisaidia mimi kaka yako na pia utakuja kuwasaidia wazazi wako. Kwa hiyo katika mizunguko yangu na katika mihangaiko yangu ya hapa na pale, nadhani unaelewa mambo ya deiwa kama unapiga nini, mambo ya bajaji nini huko taonea. Kwa sasa nimepambana pambana, nimepigana pigana misorolombo wangu wote huko, yani kiakiba ambacho nimekipata, nimekidunduliza hizi siku mbili tatu za hapa nyuma. Naona ni bora hata ukanunua madaftari, ukanunua na begi, ujiandae mdogo wangu uende shule, urudi nyumbani. Naomba uache mambo mboli, acha mambo mbaya. Yaani napigana napambania hii hela. Nacha kwenda kushona viatu vyangu, nacha kwenda kufanya mambo yangu ya maana, nakupa wewe ukasome. Alafu uende shule ukafanya mambo ya kijinga. Yesu, Yesu, Yesu wangu na Maria. Na hisi nitakufanya kitu mbaya.
Mama, kusema ukweli mimi sijamkosea chochote yule mwanamke. Yaani ni kama nilivyokueleza. Yaani tumeamka tu asubuhi. Mimi nimejiandaa naenda kazini, ananiambia nataka talaka yake. Sijui nilichomkosea. Yaani ukweli ndio huo mama yangu.
Unajua mnanichanganya. Wewe unasema hivi, mwenzako naye kaja anasema hivi. Nimuelewe nani sasa? Nimwamini nani?
Na yele naokupa. Ule kwenda ukanunua miogo kwa mamushka. Yaani moja kwa moja wenja wanja fasi kwa mangi. Uende ukanunua makaunta buku, uende ukanunua na begi.
Wacha kwenda kununua miogo. Ukinunua miogo utapunguza hiyo hela, alafu itapungua, utashindwa kununua vitu vyote ambavyo nimekuagiza. Nadhani tunaelewana kwenye hilo jambo.
Sawa kaka, nimekuelewa. Naamini nitasoma kwa bidii ili niweze kuja kuwasaidia ndugu zangu.
Kwa hiyo sijajua wewe kama utataka uende sasa hivi au utaenda muda gani, ila mimi hela nitakuachia sasa hivi. Maana hapa yenyewe rafiki yangu Senga ameshanipigia simu huko Mbezi. Nenda akachukua bajaji. Maana Joni jana alinizingua.
Mnanichanganya ujue. Sasa hapa cha msingi sitaki huyu kasema huyu kasema. Toka hapa nenda kamfuate mke wako mje hapa. Nataka nijue chanzo.
Sawa mama, lakini jua tu yule mwanamke mimi sijamkosea chochote.
Nimesema hivi, nenda kamlete mke wako. Kwani ulilazimishwa kumuoa yule mwanamke? Si ulimtaka mwenyewe? Kamlete mke wako nijue tatizo.
Sawa.
I say, hii ni hela eti. Hii ni hela nyoksi.
Kaka, hakika we ni binadamu mwenye roho ya pekee sana. Mungu akuzidishie na akupe maisha marefu kakangu.
Haina shida mdogo wangu.
Kwetu, kwetu, kwetu.
Vijana wenzangu, mimi kuna tukio ambalo nimefanyiwa jana katika mtaa wangu. Sijajua ni nani aliyenifanyia kati yenu, lakini naamini nyinyi ni vijana na mnajuana. Jana usiku mimi nimekabwa na nimepigwa kipigo kizito sana, na nimekabwa katika mtaa huu. Ila naomba tu jambo moja, ulizaneni nyinyi kwa nyinyi, wenyewe kwa wenyewe, nani aliyeniibia simu yangu usiku wa jana wakati naenda kuswali swala tulishai?
Yaani bongo hapa bila kujihangaisha huwezi kutoboa. Maana bongo unaweza ukawa chizi kwa kwamba usalama wa taifa. Mtoto anasali hapo kwa na hela. Ngoja kwanza nimbadilishie miwani, yani nipo serious. Na sivyo. Hivi. Ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Msangwa na Shigongwa.
Msa Kagongwa? Sawa. Uko safi?
Niko safi.
Unaenda wapi?
Nareja kunuko, nimeagizwa na kaka yangu nikanunue madaftari pamoja na begi ya kuendea shuleni.
Sawa. Hii sura ulishawahi kuiona sehemu?
Toho.
Mimi naitwa Inspector Kiwigi au Nyau wa Maajabu.
Oa. Unavyoona hapa kuna mwizi. Wangapi wanaiba kupitia peni huko maofisini? Lakini sisi ambao tuko maskani tunaonewa tu. Sawa. Nisikilize nikwambie. Naomba tuachane hapa. Maswali yatakuwa mengi. Hakuna mwizi hapa shehe. Sema ushiana
Oh, sasa nuna.
Naona mnaamua kunizidishia maumivu. Maumivu mlonipa kwenye koo jana hayawatoshi, mnataka kunipiga tena kwa kudai haki yangu. Ila wallahi wabillahi, mimi hilo namkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio atajua alipe vipi katika hilo.
Ni askari mpelelezi kituo cha polisi kati hapo. Wewe huku mkakamavu?
Nale mkakamavu gete.
Sijikwambi upige kati kanza. Nikuuliza tu huku mkakamavu. Mguu pande. Mguu sawa. Mbona kama mashavu yanatetemeka sana? Wewe haupo ngangari. Sogea. Unamuona mtu kakaa pale yule kwenye kigogo pale?
Huo ya familia yangu achekelea. Achongea ushe kina kitu. Kataja masuala ya Mungu hapa. Tutakuwa hatutoboi masela.
Ya Mungu wapi, tushazoea tu.
Nauliza wanangu, nani amechukua simu? Nani amechukua simu?
Mimi sielewi mjomba. Wao unaelewa mwanangu?
Mimi sielewi wote, si unajua zile pale. Familia yangu vipi?
Simu nimechukua mimi.
Hapa jichoni hapa kavaa kama kitu kina nani hali ya Hali ya mviringo sasa yule bwana tapeli. Sawa eh? Kuna benki jana imefumuliwa kule, kafumua ovyo ovyo eneo la benki. Yule bwana tunamtafuta. Hivi mimi na upelelezi wangu ndio nimekuja hapa nimemuona. Sasa akiona wigi ile anakimbia. Nataka nikutumie wewe kama chambo. Nenda kaniitie yule uje naye hapa.
Tohoiniyo.
Ndio yenyewe. Wewe nimekwambia shughuli ya kwenda kumchukua tu yule kuleta hapa. Na wewe na tapeli, wewe mwizi, na wewe ulihusika kwenda kubomoa kule.
Nauza uza. Nauza samaki wabichi kamongo sato pelege na mbono.
Wale wanjegere.
Wanene. Wakubembelezea ndoa.
Njegere kikombe 500.
Wekelele. Mtaa kuna watu wanaumwa sana huko. Unapiga mikelele njegere, njegere kikombe 500. Unanitia nuksi tu. Kila ninapotembea na kukuta. Njegere, njegere, njegere kitu gani?
Mwanetu ana minuno. Sasa umeona sasa umeshaleta minoma. Unajua, usheka maskani yani ile key, si unajua. Hatutoboi hapa mwanangu. Ushajaza nini? Si unajua.
Oya. Kwa ina maana umechukua simu si ndio? Tuelekeze wauni tunaishi vipi?
Wasikia? Mimi na wakinda kila mtu 10,000 hapa.
Ya chekelea, si unajua hapo utakuwa ile umetugea riziki. Masela tunanuna minuno 50 na unasemaje kaka?
Ki.com imeisha hiyo.
Sasa afande Kiwigi, sikia kwamba yule pale ni jambazi, alafu mimi ni raia wa kawaida, niende nikamuite. Je, siku akienda jela akirudi, si atalengonga konga onene?
Ngoja. Gong ne. We bwana njoo.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio ni wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio ni wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi tabia.